Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kwa munasaba wa siku ya leo, kuna wengi hutuhusia dua na sisi wenyewe hapa hatukosekani. Kama wewe huna haja, itikia amin kwa waliokuwa na haja, Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza, kama alivyotupa huu Uislamu bila kumuomba, twamuomba situpokonye. Tumezaliwa ni Waislamu au twaishi ni Waislamu, tufe hali ya kuwa tuna imani. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, walokuwa maspitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na hizi janaiza mbili zilizohudhuria hapa, inshallah Mwenyezi Mungu awafutie dhambi zao, awatakabalie mema yao, na walofiliwa tuwapa pole, Mwenyezi Mungu awape subra kipindi hichi kigumu cha kuwakosa wapenzi wao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Khutba alikuwa tuendelea nayo ni anwa'u ni'am, sampuli za neema, na tulielezea kuwa neema ni nyingi, lakini sisi twazungumzia neema aina tatu. Neema ya kwanza ni neema hasila ya'lamuha al-abdu, neema ambayo kwamba kila iko na kila mmoja aijua. Neema ya pili ni neema ambayo twaisubiri, twatarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuipate neema kama hiyo. Neema ya tatu ni neema ambayo sisi tunayo lakini hatuitambui. Tukazungumza katika neema ya kwanza ambayo ni neema mja aijua neema kama ile kuwa hii ni neema, lakini pengine ana upungufu katika kuishukuru neema kama ile. Neema ya pili ni neema ambayo kwamba kila mmoja wetu twaitarajia insha Allahu Taala, na Mwenyezi Mungu atutimizie tuipate neema kama hii. Ni neema gani ambayo kwamba sisi twaitarajia? Hakuna Muislamu na muumini, hakuna Muislamu ila atarajia siku moja naye ataingia peponi. Mwenye imani siku atarajia tu siku moja ataingia peponi. Mwenye imani ni kwamba yeye hamu yake, malengo yake, matarajio yake, dhamira yake ni apate radhi za Mwenyezi Mungu, ni apate radhi za Mwenyezi Mungu. Wajua kuna pepo ni madhhar ya radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu muhimu sana kwa mwanadamu, kwa mwenye imani, ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Na katika radhi za Mwenyezi Mungu ni pepo, ni sampuli za radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu baada ya watu kuingia peponi, sikiza kwa makini, baada ya kutiwa peponi Mwenyezi Mungu atauliza waja wake, hal radhitum? Starehe kama hizi ambazo Mtume swalla sallam ametusifia akatuambia, fiha ma la ainun ra'at, kuna kitu ambacho kwamba jito haliyawahi kuona wala halitoona, wala udhunun sami'at, sikio haliyawahi kusikia wala halitosikia. Si mbona tumeelezwa? Ni kuelezwa kiasi cha kufananisha tu wewe, lakini sivyo vile unavyofahamu wewe, zaidi ya maelezo. Si Waswahili kuambia zaidi ya maelezo, basi zaidi ya maelezo tunaoelezwa. Wala khatara ala qalbi bashar, hajawahi mtu kuwaza ilivyo. Matunda ya peponi yatakuwa namna hii, Nini ya peponi itakuwa namna hii, nini ya peponi itakuwa sura utakavyokuwaza zilioko peponi zaidi ya mawazo yako. Sasa wale waumini baada ya kuingia peponi, Mwenyezi Mungu atujalie katika wao, sisi na familia zetu insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atawauliza, hal radhitum? Watu wote watasikia, mmeridhika kwa hali hii? Mwambie ya Rab, wama lana la nardha, kwa nini tusiridhie? Umetupa kadhaa, umetupa kadhaa, umetupa kadhaa, umetupa kadhaa. Watu watakuwa wakizizungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie, si wapi kubwa zaidi ya hayo? Hayo yote muyaonayo, kuna jambo bado sijawapa mimi. He? Lipi tena baada ya hapa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie, uhilla alaykum ridwani fala askhata ba'dahu abada. Ya salam. Wallahi lau tukayua hii khitab yatoka kwa nani na ina maana gani, hakuna kitu kitakuwa kina thamani mbele yako zaidi ya kutamani kuisikia khitabu kama hii. Hillu alaikum ridwani, khalas, sasa nawahalalishia radhi zangu. Khalas, radhi zangu sasa kwenu nyinyi ni halali. Fala askhata ba'dahu abada, hakuna tena kuwakasirikia. Ya salam. Allah Allah jalla jalalu, yatoka kwa nani? Allah. Hiyo kuna Muislamu huifakhiri kuwa fulani amemwambia nimekupa green light, akawa huterema, akakosa usingizi, akawa hasikii ndaa, hasikii ugonjwa kwa kupewa green light na mwanadamu. Fikiria hii yatoka kwa nani? Allah jalla jalalu. Kweli haitaharaki kwenye moyo wako kutamani kuisikia khitabu kama hini, wito kama hunu, maneno kama haya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna kipi cha stahiki kutangulizwa? Kuna kipi cha stahiki kuthaminiwa? Mali, mirathi, ugomvi, utesi, kibri, kujisikia, kujiona, kujigamba. Kuna cheo gani ambacho kwamba kiaweza kuwa ni muhimu kama kuweza kusikia khitabu kama hini? Lakini yataka tadhhiya, kujitolea kikweli. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi kwamba kuna neema tuzitarajie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ard. Wa'd, wa'd, promise hini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiahidi jambo, ni afadhali iondoke dunia yoyote, ni wepesi kwake yeye kuliko kukhalifu waadi wake. Wa'ada Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi alladhina amanu minkum, yoyote atakuwa ameamini kwenu nyinyi, lakini haitoshi imani. Imani huthibitishwa kwa hii inayofuatishwa. Mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuelezea hakika ya imani, utakuta katika Qur'ani hukidhifia kilima cha imani na hichi waamilu salihat, akafanya kila linalosilihi. Waamilu salihat, akafanya kila kinachosilihi. Kinachosilihi ni kipi? Ni kuwa Mwenyezi Mungu amekuumba wewe na ndugu yako, amekachagua huyo awe ndugu yako. Ilosilihi kwako wewe, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Hawa ni muumini wa kawaida, tutafuta lenye kutengeza undugu. Leo si twatafuta lenye kukata undugu. Mtu uko tayari akate undugu kwa ajili ya mali. Mali ni zitu zimeletwa duniani tu, na Mwenyezi Mungu hajajalia akasema mali ni pambo letu. Nena inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan lakum, lakum, hakuna zinatan laha. Mpambo la ardhi si letu, mpambo la ardhi Kila ukionacho wewe ambacho kwamba wakiona mbele yako kina thamani ndani ya ardhi, zinatan laha. Kwa nini ikafanywa ni zinatan laha? Linabluwakum, sisi tuwafanyie mtihani. Je, mutakimbilia yenu, mutakimbilia ya ardhi? Nitaiye mmoya aloteta kwa ajili ya mali amekwenda nayo, bal ameata kesi na wao wako hoko, kuna kesi na ardhini kuna kesi. Subhanallah. Watamani leo waseme basi sameheni haki yangu ya wapi? Alikata undugu, alikata familia, alikata ujamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alimwambia sahaba, sikujulishi wewe, sikupi habari wewe kwa jambo ambalo kwamba ni bora zaidi kuliko kuswali, kuliko kufunga. Kata haya mambo mawili, kuswali na kufunga. Kamwambia, wama huwa dhaka ya Rasulullah, ni jambo gani hilo? Akamwambia, islahu dhat albain, kupatanisha familia. Ikiwa kupatanisha familia imezingatiwa ni ina afdal, afdal ni bora zaidi kuliko kuswali, kuliko kufunga. Hanaambia kulivunda lile zao, kile kizazi kukitengamanisha, kukikata. Mmoja katika neema Mwenyezi Mungu kujalia wewe una familia. Kuna watu hawajui familia yao. Sasa waada Allahu, Mwenyezi Mungu amewapa waadi, alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardh, atawafanya wao ndio makhalifa. Khalifa ni mwenye kupekesha yale mambo ya Mungu. Yoyote apekeshao mambo ya Mungu hata kama hakuchaguliwa, huyo ndio khalifa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kuanzia mwanzo alipoumbwa binadamu, aliumbwa akatakiwa apelekeshe mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia sisi tukifanya, amewapa waadi wale watakaokuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda mema, hao ndio watakuwa makhalifa wake. La yastakhlifannahum fil ardh. Hii ni waadi wa kwanza, kila mmoja atarajia ili yeye ule mwenye imani atarajia awe yeye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amtumikia Mwenyezi Mungu kwa lile Mwenyezi Mungu alomuweka, lile alokuweka wewe Mwenyezi Mungu, mtumikie Mwenyezi Mungu. Wewe ni baba, mtumikie Mwenyezi Mungu katika kuiangalia familia yako. Wewe ni kijana, mtumikie Mwenyezi Mungu katika kuwaheshimu wazazi wako. Wewe ni ndugu, mtumikie Mwenyezi Mungu katika kuunga kizazi cha ndugu zako. Wewe ni mke, mtumikie Mwenyezi Mungu katika kumtii mume wako. Wewe ni mume, mtumikie Mwenyezi Mungu katika kusimamisha haki ya mke wako. Utakuwa umeingia katika hii aya. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea matarajio tunayotarajia kila muumini. Atuambiaje? Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardh, twataka sisi tuwafanyie, tuwatendee zema wale ambao kwamba stud'ifu fil ardh, wameonekana wao madhaifu, wanyonge, hawana uwezo wa kufanya lolote. Wanaja'alahum aimma, tuwajalie wao ndio wawe viongozi. Hii ni waadi Mwenyezi Mungu ameitukua. Wakati gani? Wakati sisi tutakapokuwa ngome yetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mategemezi yetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Waislamu wamekuwa hutegemea zama kuliko kumtegemea Mwenyezi Mungu. Waislamu wamekuwa kumtegemea kiongozi kuliko kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuona hapa ndipo maisha yangu, bila hapa mimi siwezi kuishi. La, tuko wapi sisi? Sisi tunataka tuishi kwamba na yakini anna al-amra kulluhu biyadihi, mambo yote yako mikononi mwake. Hakuna jambo lako lolote liko kwa mikono ya mwingine. Kila jambo langu liko kwenye mikono ya Allah jalla jalalu. Fama shaa kana wa ma lam yasha lam yakun. Siogope nguvu ya mwenye nguvu, kwa sababu ye mwenyewe uko chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu. Jeuri ya mwenye jeuri, ye mwenyewe uko chini.
Uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kibri cha mwenye kibri, ye mwenyewe uko chini ya uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chastahiki kuogopewa ni kitu kimoja, la yakhafanna al-abdu illa dhambu, mja asiogope ila dhambi yake. Dhambi ndio kitu kibaya twastahiki tukiogope, kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali yako waamiliana muamala aina gani? Vipi wewe na riba? Vipi wewe na rushwa? Dakhli yako kinachoingia ni cha halali? Je, wewe waishi wanufaika kwa madhara wenzako? Kuna watu wao hawapati manufaa ila wawadhuru wenzao. Subhanallah. Huku Mtume SAW sallam atuambia ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, apendekezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Usiangalie watu wakupenda namna gani, angalia katika hili wawasaidia namna gani watu wewe, na kila ukiwasaidia kuwakurubisha kwa Mwenyezi Mungu ndio msaada utakiwao. Kuna wengine hukupa dili, kwambia dili hiyo baba, wahi na wewe hapo, au utakufa maskini. Dili gani? Upore mali ya umma. Hiyo ni dili? Ho amekusaidia, hoyo amekutia katika hawia, hoyo amekupoteza, hoyo amekuangamiza. Ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnasi, wanaopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba anfa'uhum linnasi, wana manufaa zaidi. Je, ikiwa mtu ataishi manufaa yake ni kuwadhuru wengine, kuaminika kwake ni kuwatishia wengine, kutajirika kwake ni kuwafukarisha wengine, kustarehe kwake ni kuwapa shida wengine, huyu atakuwa hali gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man rawaa musliman, mwenye kumtisha tishia tu Muislamu atakwenda kufungua kwenye vipia motoni. Kuna vipia special vimewekwa, pila special za kufungiwa wale wenye kutishia tishia watu maisha. Tantambua mimi, hunijui mimi, nitakuonesha. Sawa, wewe nionesha, kuna na Mungu, tamuonesha na Mungu. Kwa hiyo usiogope wewe kuwa wafanywa dhaifu, huna kima. Ogopa kuwa wewe hujasimama, ogopa wewe kuwa hujasimama ukaipa ibada ukampa Mola wako haki itakiwao. Neema nyingine ambayo twaitarajia kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innal ladhina amanu wa amilu salihat. Wana amanu wa amilu salihat, mwanzo ameamini kisha akafanya kila linalosilihi, kila linalosilihi. Saa ingine jambo huwa ni zuri lakini halisilihi, pengine haki yako wafaa kuitetea, lakini yasilihi ukiitetea, aya potelea mbali, waate wakasirike, waate ntete naye, hakuna neno. Kusilihi ni uiate. Na Mtume swalla sallam atuambia, man taraka shay'an lillahi, sikiza kwa makini, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah. Ya salam, wallahi itupunguao ni kuamini maneno ya Mtume Muhammad swalla sallam, ipunguao kuamini Qur'ani. Wajua sisi na hayawani twafanana katika iman hisi, kuamini vitu hisi. Sisi na hayawani sawa sawa. Magharibi utaona binadamu enda zake kwake, kwambia yeye usiku sasa, usio na hayawani yeye mwenyewe. Nani ayao akamwambia wale ng'ombe, haya magharibi. Wao wenyewe huyu sasa magharibi huwa uzama, kila mmoja akimbilie zizini, kama ni kwenye tuka, mwaliwa tuka, akimbilie tukani. Kama umezaliwa Mombasa huyatoka hutoliua tuka, aingie tukani. Twafanana iman hisi, kuamini kitu hichi sawa, lakini mumin hako hapo. Mumin uko katika iman akli, kitu maakul, kitu waelezewa, uipike akili yako. Mtume swalla sallam akwambia, man taraka shay'an lillahi, mtu akaata jambo hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kweli hili ni dili, kweli huu ni mtaji mzuri, lakini Mungu haupendi. Mimi nikaata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kweli mimi natafuta kazi siku nyingi, leo nimeipata kazi yenyewe haimridhishi Mwenyezi Mungu, kazi yenyewe ina walakini ndani yake. Ukawa na imani lakini sio meiata, lakini wallahi hata sijui nitapata tena.
Mungu hajaribiwi, mjaribu mwanadamu. Mungu huaminiwa. Taraka shay'an, akaata jambo lolote, lillah, sababu ya kuata ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu halipendi, mimi silitaki. Natija awadhahu Allah, Mungu humpa badali. Wapi? Fi dunia, hapa duniani, kabla huyaondoka. Ni wangapi wamekimbilia kazi sasa watamani kuata, hawawezi? Ile kazi imewakoma hapa, ile kazi imewakoma hapa. Subhanallah. Na leo pengine angeiata kwa kumwamini Mwenyezi Mungu angempa kazi. Mwingine nakumbuka aliniambia siku hizi nimepata kibarua lakini kina mtihani. Mtihani gani? Naambia nizipatazo zote huzimaliza hospitali. Mwendani wake ule ule alikuwa akifanya kibarua, naambia mwaka wa tatu hayu hospitali. Na Mungu akitaka kutesa uweza maradhi yale, ukaenda hospitali kumuona daktari ni 2500. Daktari mwisho wa kuisa akakuandikia Panadoli. Tena huwa amekupenda, mwingine atakwambia tu huna neno, ni infection tu. Ha, 2500 kwa kuniambia mimi nina infection tu. Basi Mungu, sisi kule kwetu amu unena za maini ufia maini. Zikiwa za maini zitafia wa? Zitapotea hivi hivi. Ulikuwa waweza uingie kioski hapo ununue Panadoli, yalla maasalama. Lakini Mungu hataki. Mungu na ghera. Hataki kile kibaya ukitumie kwa mazuri. Angaliani, kila mmoja ayua. Sijakwambia mkisie mtu. Kila mmoja ayua. Tafadhali, ni yazungumzao, sijakuambia kina fulani hawa. Ikisie wewe. Mangapi sisi tuzipatao kwa ndia ambayo hamridhishi Mwenyezi Mungu, tukaeka marasim, tukaeka sherehe ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu. Tungeweza tukaalika muhadhara watu kwenye maholi, tungeweza kuelimisha vijana, tukawapeleka vijana wakahifadhi Qurani. Ukaenda mahala markazi zinazohifadhisha Qurani, ukamwambia kuna maskini, manake wahifadhi wa Qurani vijana za kimaskini tu, au ndio ustadh? Mna percentage ngapi vijana kitajiri wahifadhi wa Qurani? Hakuna hata mmoja amenena. Ukimwona kijana cha tajiri uhifadhi Qurani, yeye amefeli skuli. Jamani, tumesoma sisi madrasa. Wabaki yao ni wale ambao kwamba hawana fees, ndio wabaki yao madrasa. Lakini wao wenye uwezo nenda huko bwana. Watele utembea na A. Ukimuuliza wewe ulisoma skuli tena na A. Sasa A yako ya kutembea. Lakini niambieni mmoja alosoma madrasa zikasomeka huzurura. Alosoma madrasa zikasomeka, sikiza Kiswahili. Wako tele walosoma skuli zikasomeka. Nini hukwambia mpaka uwe na influence. Lakini kwa Mungu hakuna influence. Ni ikhlasi yako wewe na nani? Na Mola wako. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Khalas, ahadi hiyo. Lakini wewe skuli utaambiwa someni, mtapewa kazi, kazi kwa vijana. Kule kukosa kazi ndio mko ya kazi yenu hiyo. Tuwape nyinyi kazi kisha mtatuvoti. Si ati muwe hamuna kazi tuje tena tuahidi tutawapa kazi. Tutaketia ya tutawapa kazi nyinyi, yueni neno la kupewa kazi ni hilo, tutawapa kazi. Sasa Mwenyezi Mungu atuonesha sasa ahadi kubwa hapa. Atuambia innal ladhina amanu wa amilu salihati. Hawa wana yapi ya Rabbi? Matarajio yao makubwa ni yapi? Kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ya salam. Nuzula, mashukio yao. Mungu atujalie. Ikiwa tamani kuingia peponi, tamani pepo hii. Sikwambii 7 class, 7 star sijui a. Hii pepo, wajua pepo hii na nini? Unajua pepo hii na kitu gani? Fiha Muhammad. Haikutoshi? Kuna Mtume Muhammad, haikutoshi? Kuna kingine wataka? Ha? Bwana mmoja alikuja kwa Sayyidina Ali, akamwambia hebu nielezee sifa za peponi mpaka niitamani. Akamwambia fiha Muhammad. Peponi kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko neema kubwa zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa wao kwamba Mtume ni neema. Ama onao neema, moyo naambia mimi peponi marungi atakuwekwa, si mpaka Mungu akupe akili ya marungi? Wewe paka peponi wafikiria marungi? Haula wala quwwata illa billah. Shati Mungu kwani hapa duniani wako wangapi? Mungu hakuwapa fikra za marungi? Mkutuletea sisi adhabu hii huku. Mungu ataiondoa. Ziondolee mbali balaa kama hili.
Zisiingie pandi maraini, ibadilike iwe sanamaki alao henda choni watata wao wenyewe ime, lakini ibadilike iwe ndio imekuwa sanamaki. Wakenda kama watano jari moya choni watata wao wenyewe. Subhanallah. Wallahi jamanini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atupendavo. Kwa hiyo mtu akiangalia ulimwengu wa sasa, mtu hupenda kujenga, kila tajiri atakawe mahala privacy, si ndio? Hukwambia sitaki nini? Fujo, sitaki mambo hodi, taka chumbi. Hodi, watu wamekuwa kukimbia majirani. Ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa pepo hii aseme a basi ni hata ni mimi, lakini angalia alivyokuwa na rahma. Tumsalie Mtume. Anena idha sa'altumul janna fas'alul firdaus al-a'la, mukiomba pepo ombeni hiyo firdaus al-a'la. Kwa nini? Fa innani fiha, mimi niko hapo. Kiwataka kuwa na mimi, kiwataka kuwa na yeye. Ine tu yeye swala lake kwambia kiingia peponi nitapewa hurlaini wanga. He, fikra yake kwenye matamanio tu. La al-hur wala al-qusur walakin kashfan lisutur. Muhimu si kuwa kupata hurlaini wala majumba wala nini, lakini ni kashfan lisutur. Wewe uweko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya salam. Na ndio kaona wale masahaba wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomwambia salni, niombe, akamwambia as'aluka murafaqataka fil janna, naomba niwe rafiki yako peponi. Akamwambia fa'inni ala kathrati as-sujud, sujudu sana, swali sana. Hakuna jambo litakuwezesha wewe ila usujudu, na si kusujudu hapa tu, usujudu moyo wako. Hunu moyo ukisujudu hauinuki tena. Sujud maana yake ni khushu' na khulu'. Uwe na khushu', huna kibri, hujioni. Khulu', wanyenyekea saa yote, wewe ona ni abdan lillah, ni mja wa Mola wako. Huwezi kumfanyia mwendani wako unyonge, wajua kwamba kuna nguvu. Ikiwa mimi nina nguvu na huyu, kuna na ambaye ana nguvu na mimi, nitaiweza nguvu yake? Na hakuna mwenye nguvu ila Mwenyezi Mungu alimvunda. Nitaiye mmoja ambaye hakupatilizwa na nguvu yake. Angalia Mwenyezi Mungu alipotaja katika Walfajiri, akawataja wale wenye nguvu. Mwishowe akataka kutanabaisha sisi, akatuambia inna rabbaka labil mirsad. Wapajua mirsad? Mirsad ni wale snapa. Wewe wajua kwamba kuna masnapa wamewekwa wale sharpshooter wale. Utafanya matezo? Wa huna hali, sisi itakuya huku kwa rasasi, sisi itakuya huku, sisi itakuya kwa huku. Inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu uko kwenye maotoleo, hukuotolea. Ngoja tu ujigambe na wewe uangalie nitakavyokuvunda. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab. Mwenyezi Mungu aliwateremshia adhabu tofauti tofauti kusudi. Haikuwa adhabu aina moja, kusudi uwe na wewe yako ni design mali. Fanya kibri tu, inua kitwa, jigambe tu, mimi hamunijui. Walitangulia mpaka wakasema ana rabbukumul, mwishowe ya salam. Kwa hiyo waad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia muumini yoyote neema anayoitarajia ni kwamba aingie peponi, na si peponi tu. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula, mashukio yao watashukia hapo. Hakuna mahala pazuri pa kuandaliwa wala mahala pazuri pa kushukia kama ushukie pepo kama hini. Nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha neema ambayo kwamba tuitarajia, atuambia innal ladhina amanu wa amilu salihati. Ya salam, kila imani yataka amali njema, kila imani yataka amali njema. Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda wudda, Mwenyezi Mungu huwatia mapenzi, au Mwenyezi Mungu hujalia mapenzi yao wao. Sayaj'alu lahum, mapenzi ni yao wao, hayana wengine. Mapenzi ya Mungu utayapata mapenzi ya Mungu. Taka mapenzi ya Mungu, vitu viwili, imani na amali njema. Imani na amali njema. Imani, kila ueleze wao la imani liamini, baadaye tenda kwa ile imani yako. Imani isokuwa na matendo si imani hiyo, na matendo bila imani hayatofaa. Waqadimu ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an. Yes. Masikitiko, kuna watu hutenda lakini hawana imani.
Au wafanya lakini si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukifanya fanya kwa ajili yake yeye. Wala yushriku biibadati rabbih ahada, usifanye kwa ajili ya mwingine yote, fanya kwa ajili ya kupata radhi zake. Neema ya tatu ni neema huwa fiha la yash'uruhu. Neema sisi tumo ndani lakini hatuitambui. Tuko ndani ya neema lakini hatuitambui. Ndugu zangu, wengi hapa wana kazi na wasokuwa nazo Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye nazo Mwenyezi Mungu awabarikie. Pale unapokuwa walalamika, kazi wallahi nitamani kulala, bosi imetukoma hapa, mshahara mara hupewa mara hupewi, kazi zimekuwa nyingi, haswa madereva utasikia, haswa vijana wetu wa makondakta kwambia maritani kila siku bwana, tamani upumzike, hakuna livu. Sawirisha wewe umeketi na mtu ni jobless, wallahi husema miskini nitamani anipe mimi ile kazi, lakini wewe uko kwenye hiyo neema huitambui. Muulize ule mwendani wako, ule ambaye hana kazi, ndakaketi naye kisha msikilize, atakwambia mambo moja tu, shukuru wewe ngao na kibarua. Kuna msemo wa Swahili husema, lakini haupendezi, mimi sina kazi nzuri wala mbovu, si ndio? Husema namna hiyo, si nzuri, haitakiwi mtu awe na kazi mbovu. Pengine akisema mbovu, yani mshahara wake mbovu sawa, lakini mbovu kwamba ni kazi ya kutomridhi Mwenyezi Mungu haitakiwi. Kazi yoyote ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu, hata kama ina mshahara mkubwa, ni mbovu. Na kazi yoyote ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, hiyo ndio nzuri. Tena Mwenyezi Mungu akupenda. Inna Allaha yuhibbu an yara abdahu kalan fi talabil halali. Mwenyezi Mungu apenda kumuona mja wake amechoka tabani, unani tafuta hilo tonge. Ewa, kuliko wewe uketizie hukuingilia tu, angalia simu hii pesa imeingia ngapi, angalia simu hii pesa na maesi huku na huku. Mwenyezi Mungu hakupendi wewe. Muhibu Mwenyezi Mungu apenda kumuona yule anayesumbuka. Leo vijana wetu hapa, angalieni wazungukao na mikokoteni. Siko katika kuwapinga wao, niko katika kuhimizana sisi kwa sisi. Wao zungukao mikokoteni ya fruti si wa hapa, na wana na familia zao huzisomesha na huzilisha. Kijana chetu kimwambia nitasukuma mkokoteni mimi, Uyuwe kule kusukuma mkokoteni, Mwenyezi Mungu yuwafurahi kukuona wewe wasumbuka katika kuitafuta halali. Wauzao mitumba, maangalie mtu ukimuuliza kwambia toka pangine boda huko Busia, Bogoma, sijui Balaba, sijui ndo wapi ndo wapi, mwisho wa dunia huko, lakini yojipatia mwisho wa kuisha ile amal, ile kazi ambayo kwamba wewe iona ya tabu, leo wapata, kesho mwenzako kila kiinuka hana kazi. Lakini ni kama vile nilivyozungumza katika hutuba iliyokuweko iliyopita, ni kwamba albutula, uhodari, sikushukuru neema uliona, sikushukuru ile neema inayokuja ghafla. Ukipata zare ushukuru. Ile neema ambayo uko nayo siku zote ndio ishukuru wewe. Ukimuuliza bwana, wewe wakaa wapi? Nikaa huko bwana, nyumba tabu, haina feni, zoo za kushea, ukiingia mtu kugongea gugu gugu gugu, tafikiri uko Mina. Huisi umpishe mwendo, huisi ujisaidie wewe, bala balua wallahi. Hebu ndo uangalie wale walalao barabarani, ndio utajua kwamba wewe uko kwenye nini. Lakini hakuna mtu wewe utakwenda ulalamike bwana, nyumba ni tochi bwana, nyumba ndogo. Kuna watu na wana wao utafikiri nkuku wamewatia makapwani wapate joto, miskini. Hawapendi, hawataki, haliwafurahishi. Wafanye nini? Ingawa security nzuri, na zamani walikuwa wanazipaipai wamewekewa. Sisi kukaya nani huyo akaona moyo utakuwa mzuri, zikavundwa zile siku za baridi, miskini na mivua hawezi hata alale wapi. Zilikuwa zikiwasitiri, zilikuwa ndo nyumba zao. Ikiwa kuna yambo mimi ningeweza kuliomba la county waruhusu zijengwe zile zipaipai, zilikiwastiri watu wengi sana.
Na zimewatesa watu wengi sana. Kwanza ni security wale wale, una haja hata kuweka askari, manake watu piga foleni mwanzo mpaka mwisho, ni wengi walala mandiani. Sasa wewe ulala mikao kwamba una funguo, chumba kimoja tu, chumba chenyewe bwana, panya ungia kwa huku akatoka kwa huku. Ule alala ndiani mbwa huya akamnuka usiku mzima miskini. Na yeye humpati, lau kamuuliza vipi? Poa, mambo mazuri, ulala, vizuri. Manake limchewelesha wewe kulala ni mwenye duka tu kufunga. Akifunga huwa tayari na akiuweka haulizi. Alhamdulillah, chembe cha Waswahili ndewe kidarana na mto endrao. Wewe fikra na simu ikilia, bismillah, sisi kunani yo? Sisi gari gani imeshikwa? Sisi kuna balaa gani limezuka? Kwa hiyo ile kazi yako ni neema. Lakini nani anayoishukuru? Ule mtoto wako ambaye ni duko, hasikii, hukupeka mbio, hukutweka kinasara kikutua Kiyahudi, ni neema. Kuna mwendani wako kila akiketi, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul. Manake dua hii mujarabu, ukikariri sana, usijaribu, amini. Usijaribu, amini. Hii dua ukikariri sana, Mungu kupa watoto. Sana ukikariri. Kaikariri kisawa sawa. Inshallah utapata pata pata. Sasa wewe ule kijana ambaye kwamba wasema duko hasikii sijui nini, kuna mwendani wako atamani siku moja aitwe baba, atamani siku moja aitwe mama, lakini wewe kwako waiona sina. Mwanadamu afadhali kama hukuzaa, ni sasa umezaa, ungekuwa huneni yao. Lao angekuwa hata malaika kwa mbali, kwa mimi malaika, nataka mtoto duko. Nataka awe duko, hasikii kwa fujo na hasikii pia kwa niwe kunena naye mpaka umpige mayo pia nataka. Lakini ni nani anayeshukuru kunena alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniruzuku hawa watoto? Subhanallah. Mato yako neema. Alhamdulillah. Wangapi watamani kuiona Qur'ani imeandikwa vipi? Wangapi watamani kuiona Al-Kaaba? Na kuna wanaotamani kumuona player fulani na player fulani na player fulani, lakini hao hawaturuhusu. Naweza kunena hao hawana akili nzuri. Mtu tamani kumuona mtu hapendwi na Mwenyezi Mungu, tena kwambia yo fulani amekuwa atakwenda kumuona live. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Muone mtu ambaye kwamba ukimuona atakuzidisha imani. Siangalie, angalia hili jito, hili jito lina athari kubwa. Hili jito lina athari kubwa. Usione ni degi tu mtu hukutia, hata imani hukutia na imani hukutoa. Kuangalia mazuri hukuzidisha imani na kuangalia mabaya hukupunguzia imani. Na hivyo hivyo kuangalia wema hukuzidisha imani, kuangalia waovu hukupunguzia imani. Sasa wewe siku zote huangalia watu ambao hayamsujudia Mwenyezi Mungu, kisha ati wewe uangalie live usindizini umuone mtume na maswahaba, hayaji haya. Naona hao kina mita. Wataka kuona mtume, penda kuangalia mambo ya mtume. Wataka kuona maswahaba kina Sayyidina Abubakar, kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Uthman, kina Sayyidina Ali, kina Sayyidina Al-Hasan na Sayyidina Al-Hussein, penda kuangalia mambo yao. Utawaona wao. Yo tu wako watamaniwa kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngine mtu miaka 70, miaka 80, miaka 90, hata siku moja haiyamuingia katika mawazo yake, kwa nini mimi sijawahi kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wengine anaona hata si jambo muhimu. He! Si muhimu? Basi yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuelezea man raani fil manami, amba tafuta, fanya bidii, faqad raani, ukiniona umeniona. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, shaytani hawezi kujifananisha na mimi. Shetani hawezi kufananisha na yoyote lila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajapewa uwezo huu. Lengo tashwiqan lisamiina min khawasil mu'minin, ni kuwatia shauku, tuwe na hamu. Kila nikilala mimi natamani kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila nikilala, kwa nini mimi simuoni? Na wallahi, ikiwa kuna uso umewahi kuuona, ikiwa kuna uso umewahi kuusikia, ikiwa kuna sura umewahi kuziona, kuzifikiria ni nzuri, wallahi thumma wallahi hazifikie ushri mi'shari ya uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie tuuone.
Ambao wameuona waendelee kuona, na ambao hawayauona Mwenyezi Mungu awajalie auone. Fungamana na yeye sana, mswalie sana, nusuru sunna zake sana nyumbani kwako. Saidia umma wake, wasaidie umma wake, wapende umma wake, tamuona Mungu si bakhili. Lakini wewe ufungamane na vibaya kisha unataka kumuona mzuri, hayawi jamanini. Hiyo hata huwa ni dhulma. Ibtisamataka, smiling yako ni neema. Wajua kwamba kule kusmile kwako ni neema? Keti na mtu mwenye stress ndio utajua kwamba wewe una neema wa smile. Keti mtu ana dhiki, zingine mtu ana dhiki, wewe msalimie tu mbala. Bosi mimi kupigia wewe salamu, bwana zagea wengine, haula wala quwwata illa billah. Lakini wewe waona alhamdulillah, waelezewa jambo ukaweza ukasmile, pengine lingine hata si la kusmile ukaweza kusmile. Lakini wajua kuwa hii ni neema, kule kubtasim ni neema Mwenyezi Mungu amekupa. Washukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kama hiyo. Kuwa na watoto wameshika ibada, mabinti wamejistiri, mke hakutii shaka. Wallahi jamanini, leo kuna Waislamu nyumba zao wameweka CCTV, akitoka angalie saa zote utaenda wireless zile, angalie hakuingi mtu. Akija yule nani yule mwenye maji kuleta, mbona mkaa sana ndani? Wewe ukawa uko msikitini hapa, utasikiza khutba kwa makini, huna wasiwasi nyumbani kwako. Ni neema, si neema? Kuna watu jamanini hawaaminiani, wanatembea na GPRS kila saa, movement ya mume yaonekana, movement ya mke yaonekana. Maradhi haya yameingia mpaka kwetu Waislamu. Kwa nini tufikie hali kama hii? Sababu gani? Maladhi dahana, tumefikiwa na jambo gani? Tumeshukiwa na nini? Msiba gani uliotufikia? Imekuwa mtu hamwamini mkewe, mtu hamwamini mumewe, mtu hamwamini mzazi wake, hata makazini. Wewe angalia makazi, wewe angalia msikitini, misikitini pia kuna CCTV. Yao hapa mkitoka salama shukuruni, manake kwenye swala za janaiza watu huje peana simu kweli. Wewe uko kwenye janaiza, mwendani wako uvuisha mkono kwenye mfuko wako, wewe una khushu, umefiliwa, yeye ukwambia haya watamfanya kazi. Subhanallah. Wewe CCTV zimewekwa kwani? Lakini pia ni uzuri kwetu hizi liyulama man yakhafuhu bilghaib. Leo kuna watu hawafanyi madhambi kwa ajili ya hizi. Mwambie bwana, siku hizi hakutukuliki kitu, siku hizi hakutokeki na kitu. Kwa nini? Baba, kuna 360 hapo. Alikuwa hawachi kwa ajili ya Mungu, sasa amekuwa huwa hata kufanya maovu kwa ajili ya hizi CCTV hizi tuzionao. Subhanallah, subhanallah. Hii wapi imani? Subhanallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kukupa wewe una familia, waishi raha mustarehe, una amani, huna hofu, huna wasiwasi, ni neema. Lakini nani anayeshukuru? Kuswali kwako, kusoma kwako Qur'ani, kumtaja kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi saizi ni Waislamu hata haiwapiti kuna swala, hata haiwapiti kuna kumtaja Mwenyezi Mungu, hata haiwapiti kuna Qur'ani, akashika angalau ule mswahafu siku moja akaufungua namna hii, hajui hiyo neema. Lakini mara nyingi sisi neema huyulikana wakati pale anapoikosa. Nakumbuka bwana mmoja alikuwa tajiri, Mwenyezi Mungu akampa mtihani kupata sukari, mato puf yakapufuka. Akapata harusi ya mtoto wake. Siku ya harusi akawa atoe kilima, asema kama kuna kitu natamani nimuone mtoto wangu leo katika harusi yake yuko vipi. Siku zote alikuwa na neema ya mato, alikuwa haitambui, sasa ameitambua. Subhanallah, subhanallah. Ndio nakumbuka kisa, bwana mmoja alikuja kwa shekhe mmoja akamwambia, shekhe, tuombe na si Mungu bwana Mwenyezi Mungu atupe na tuwe na kama kina fulani. So wale matajiri wajulikana ulikana. Na mimi nitaka kama wale fulani. Akamwambia, na aliyokuwa nayo fulani unayataka we? Mambo gani? Akamwambia ule fulani, hebu Pandisha shati, akimpandishia utafikiria na mepu imechorwa hapa kwa maradhi. Ambia usione Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupokonya kitu ukaona mwendani wako amepata kila kitu. Kuna zitu yule tajiri atamani kwako wewe. Kwa hiyo wewe shukuru hiyo hali aliyokuweka wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitu vingi wewe huvihisi. Lao ungekuwa wavijua, ungekuwa wewe siku zote waombea alhamdulillah badala ya kuomba. Ndio wenyewe akatuambia kabla an tatluba almafqud ishkur ala almawjud, kabla hujaomba usokuwa nacho hakikisha umemshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulionacho. Wewe kile ulionacho shawahi kumshukuru Mwenyezi Mungu? Wewe atakuomba usokuwa nazo tu, nipe nipe nipe. Zile ambazo kwamba wewe umepewa, umewahi kumshukuru Mola wako kisawasawa? La. Na Mwenyezi Mungu hataki hata tumuombe. Yeye mwenyewe ametuambiaje? La in shakartum khalas. Wewe shukuru tu, mimi nitakuzidishia. Wewe shukuru, mimi nitakuzidishia. Subhanallah. Ukishukuru yeye atakuzidishia. Kukuzidishia iman kile kile au kukuzidishia kukupa kingine ambacho kwamba wewe huna. Wewe baki kazi yako ni kumshukuru. Na katika hadithi iliyoko katika Sunan Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, yoyote mambo mawili yakiwa kwa mtu yoyote, Mwenyezi Mungu humwandikia sabiran shakiran. Mtu huyu ni mwenye kusubiri na ni mwenye kushukuru. Mambo mawili yakiwepo hayo. Kitu cha kwanza, mtu akaona ambaye amemshinda yeye katika dini, alokushinda katika dini, ukatamani na wewe uwe kama yeye. Mwanzo muangalie, hakuna angalia kamwe hawa watu wenye dini, kila mmoja angalia tajiri. Ya hapa tukitoka kama kuna gari zuri, kila mmoja hatauliza maustadhi kina nani, auliza mwenye ile gari ni nani? Na simu, na sisi tutapata lini gari kama hili? Mtume asema kitu cha kwanza akamwangalia alokushinda katika dini. Nani anajao mapema msikitini kabla yangu mimi? Nani atokae baada yangu mimi? Maana hivi vitu viwili lazima vifuatane, kuya mapema na kuchelewa. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khuruja, wa kwanza kuingia na wa mwisho kutoka. Lakini yeo angalia wewe hapo kupigwa salamu, kutoka mapema msikitini si alama nzuri. Shauri, lakini usimkisie mwendani wako, usitoke wewe tu. Umeona mtu kutoka, hawa ndio alionena ustadhi, wewe usiwe alionena ustadhi. Sasa mambo mawili haya ukiwa nayo wewe, Mwenyezi Mungu kuandikia wewe ni sabiran shakira. Jambo la kwanza, ukamtazama aliyokushinda katika dini ukasema ya Rabbi, na mimi nijalie niwe kama yeye, si kwa kusema tu, na ujitahidi. Jambo la pili, ukamuona ambaye kwamba uko chini yako wewe kimaisha, kidunia, ukamshukuru Mwenyezi Mungu ukasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alionifadhilisha mimi kumshinda. Simwambie mbele ya mato yake, wewe na Mola wako. Wewe wajua ukitoka utakwenda kula hoteli, mwingine hata hayui, hukungojea wewe utoke hoteli ndo na akuombe. Wewe ukitoka ulalamika, bwana sisi tutakula lini kwetu? He, ndio ule mmoja alo siku ya Idi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia akitoka kwenye swala ya Idi haisi atakwenda kula wapi? Yeo siku ya makeke, yeo siku ya madonasi, yeo siku ya masambusa. Akapita mtu akampa embe. Ha, Idi yote embe hili. Alala. E Mola we, hukutoa mtu akanipanga fuko la keki embe. Ule bwana akalitukua akaenda mpaka nyumbani, kaambua maganda, kayatupa yale maganda nje ya dirisha. Pale nje kuna mtu ketizie kutupiwa yale maganda, akayatukua yale maganda, kana alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hakunisahau siku ya Idi angalau kwa maganda ya embe. Yeye amelalamika amepewa nini? Embe. Mwendani wake amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mungu hakumuata hata siku ya Idi angalau kwa maganda. Subhanallah. Wewe umekula hoteli tena, pengine hoteli umekwenda kujipiga biriani baba. Ukitoka ulalamika. Wewe ulikuwa unataka niwe nyumbani na mimi sisi tutakufika lini nyumbani? Mwendani wako hata haisi ale wapi. Sasa ukimwangalia ule aliyokuwa chini yako, kisha ukamshukuru Mola kwa kuwa amekufadhilisha kumshinda yeye katika maisha, Mwenyezi Mungu hukuandikia wewe ni sabiran shakira. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Tukimaliza kusali inshallah Ustadh Talibu atazungumzia kuhusu janaiza kwa upande wa dhima. Upande wa pili sijui ni nani, janaiza ni mbili, upande wa pili sijui ni nani aweza kuja kumwakilisha Ustadh Talibu aelezee dhima zitachukuliwa na nani.